Kibochiwelongo. Sadi Baba. Ogopa Sima.
Jirani alendoko, jirani alendoko, yeah, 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 jirani alendoko. Jirani alendoko, jirani alendoko, yeah, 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 jirani alendoko.
Na Sadi Baba.
Team Technics.
Namona mikalatushi, namona zone ya Fizi, na yanalela, namona mikalatushi, namona zone ya Fizi, na yanalela.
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 Idas TV, vuma, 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 vu, vu, vuma. Bellamy.
You know X, you know X.
Ntonde wa osala bato ba mmilo, mwana obochwa zone ya Fizi, ese ose babochwa selele, ilongo elelo e babondo e, ilongo elelo e babondo e. Ntonde wa osala bato ba mmilo, mwana obochwa zone ya Fizi, ese ose babochwa selele, ilongo elelo e babondo e, ilongo elelo e babondo e.
L'ordre dans le désordre. Bana bapata charge.
Mbyele olana, chomona mamina matole na momsenge. Mbyele olana, chomona mamina matole na momsenge. Mbyele olana, chomona bonda she tole na yonsenge. Mbyele olana, chomona mamina matole na momsenge. Mbyele olana, chomona mamina matole na momsenge. Mbyele olana, chomona mamina matole na momsenge.
Mbyele olana, chomona bonda she tole na yonsenge.
Lwimbo na ngoma byose byokembwa, batana tukembele mwana e. Lwimbo na ngoma byose.
Nisalimie.
Nipe, nipe.
Salimia. Salimia bibi.
Sema jambo.
Jambo.
Jambo bibi.
Habari?
Uko vizuri bibi?
Uko sawa?
Hey guys, jamani, leo ni Saturday, leo ni Sunday, tuko kwenye sherehe. Tunafika hapa, gisi mko naona, tuko kwenye party. Tunataka tumuoji bibi moja, mnamuona bibi yangu, bibi yetu, bibi ya kila mtu. Shikamoni.
Marahaba.
Ujambo?
Sijambo.
Uko sawa?
Niko sawa.
Naona unapendeza.
Napendeza na nini?
Kwa hiyo asubuhi uko hivi, imagine mchana utakuwaje? Utakuwa mzuri sana.
Hapana.
Ndio kabisa. Kwa majina wanakuita nani?
Louise Nansema.
Louise Nsema.
Nansema Malenga.
Louise nani?
Nansema Malenga.
Louise Nansema Malenga. Oh, hiyo jina ni ya ukoo au?
Ya ukoo.
Ya ukoo. Zote ni jina tatu, zote tatu na ya ukoo ni gani? Mwa zile jina tatu, zote ni za ukoo ama mko moja ya ukoo?
Malenga.
Malenga ndio ya ukoo.
Ya ukoo. Louise ni la kwangu na la kuzaliwa.
Okay. Sasa bibi, hapa naona kuko watu wengi wanapiga, yani wanasherekea. Mnasherekea nini kwanza?
Tunasherekea nani, uzazi.
Mnasherekea uzazi. Nani alizala?
Mtoto wa sengenezena wangu.
Mtoto Mtoto wa kaka yako.
wa kaka.
Yaani yeye atakuita demai au shemeji?
Shangazi.
Oh, atakuita shangazi. Wow, shangazi. Mbona walikuwaga zamani wanasema msichana akienda olewa mpaka aende kwa shangazi? Ni kweli au ni bongo?
Ni kweli.
Kwa nini wanaendaga kwa shangazi mbele waolewe?
Si anaisha olewa. Anaisha oa. Huyu mwanaume ndio mtoto wa kaka yangu.
Okay.
Na huyu mwanamke ndio bibi yake. Si ndio hivyo?
Ndio hivyo.
Eh.
Okay. Huyu mwenye alizala anakuita shangazi.
Eh.
Wow. So hii ni party ya uzazi.
Eh.
Okay. Unaishi my state?
Hapana, Arizona.
Arizona. Ukiwa kusherehekea fête
Ya mtoto hapa.
Ya mtoto hapa ya kuzaliwa.
Ya kuzaliwa.
Kwa nini Wabembe wakizaa wanasherekeaga kwa nini?
Kwa furaha, furaha ya mtoto.
Okay.
Eh.
Furaha ya mtoto. Alizala mtoto wangapi?
Huyu mtoto ndio alizala.
Huyu mwenye alizala alikuwa mtoto wangapi?
Wa saba.
Wa saba. Wengi. Kwa nini Wabembe wako wanazala watoto wengi?
Tuzae tu, ndio kawaida.
Kwa nini?
Ndio kawaida yetu. Eh?
Tunazala kama tuzalagi watoto wengi, tunaga watoto watatu, wawili basi.
Ndio mkoa wetu wa kuzaa watoto. Tunazaa 15,
15.
20, 25.
Oh!
Eh.
Kwa mwenye unajua alizalaga watoto 25.
Eh, bwana kuaka.
Wewe ulizalaga watoto wangapi?
Nilizaa 10.
Ulianza kazi na uko na miaka ngapi juu uzale watoto 10?
Niliolewa na miaka 10 na hizo.
13.
Eh.
13. Mimi niko na 25 na niko napanga ndaolewa na 30. Unaweza nishauria nini?
Eh. Kila mtu anapanga vya kwake.
Okay.
Ndio hivyo.
Asante, nashukuru. Leo tuko kwenye sherehe, sijui mko naona huku wanapiga, wanachoma, wanafanya nini. Mnaona wakina mama wanapendeza. Cameraman, zoom kiongozi hapa, zoom kiongozi, uone jinsi anapendeza, ana melameta, mnamuona kiongozi wa wamama huyo, mnamuona kiongozi. So nataka nikuulize jina lako nani?
Jina langu naitwa Divine.
Divine.
Ndio.
Uko sawa Divine?
Niko poa.
Naona unakula vitu vitamu vitamu.
Acha tu, leo ni sherehe kabisa, raha tu.
Wow. Sherehe ni ya nini? Mimi hata sijaelewa.
Sherehe ni ya uzazi.
Sherehe ya uzazi.
Pata kibebe cha mzuri.
Hongereni sana. Nani alizala?
Asante. Dema yangu.
Wow.
Ndio.
Alizala mtoto wangapi?
Wa saba.
Oh my goodness. Mtoto wa saba jamani. Mwenye kuna tuangalia huko na watoto wangapi na utazala wangapi? Mbona amezala watoto wengi?
Kawaida.
Kawaida.
Hizo ni baraka hizo.
Sawa. Kwenu kumila zenu, mtu anatakiwa azale watoto wangapi?
Unatakiwa uzale hata 100 kama Mungu anakujalia.
Jesus love. Mtu mwenye unajua alizalaga watoto wengi, mila yenu alizalaga watoto wangapi? Mwenye unajua kabisa huyu aliwazalaga.
Ate yangu alizala watoto 15.
Oh my goodness. Watoto wangapi?
15.
Wewe unatarajia kuzala wangapi?
Mie kwa neema ya Mungu nataka 10.
Guys, mko naona hao wote ni wamama wa Charlotte.
Vile
Tuko kwenye sherehe ya wakina mama wa nani wenyewe wanazaaga bila mpaka. Nasikiaga Wabembe wanaolewaga na miaka kidogo. Ni kweli au ni uongo?
Miaka kidogo?
Kwa sababu unakuta mtu kuzala watoto kama mie hivi, niko na miaka 25. Nikiolewaga tuseme na 30, sitazala watoto wa mingi, unaona? So, juu nimeolewa niko mkubwa.
Hapana.
Asa Babembe banaolewaga tuseme na miaka 17, unakuta anazala watoto wengi.
Hiyo ni neema.
Ya kuolewa na ungali mdogo ama ya kuzala watoto wengi?
Hiyo yote inakuwa ni neema. Unajua kuolewa na kuzala ni vitu mbili tofauti.
Ndio.
Wakati unaolewa unaweza olewa na miaka ya kadiri kama kisi unatakiwa kuolewa, lakini unafika kule na utazala.
Na miaka ngapi? Kuolewa na miaka ngapi?
Kadiri ni miaka 18.
18. Mtu haezi olewa na miaka 18 azale watoto 20.
Juu ya nini?
Juu ameolewa na umri umeenda.
Hapana. Umri haujaenda.
Juu kuna mwenye nimehoji aliniambia aliolewaga na miaka 13 na akazala watoto 15. I mean watoto 10. Maana akazala watoto 10 juu aliolewaga na ni mdogo.
Ndio nilikwambia ni neema yote.
Na kuolewa
Huko mwenyewe sasa hivi hadi hivi hayapataka mtoto na yeye naye utamweka mhesabu gani?
Hakujaliwa na neema.
Ndio maana nikwambia kila kitu ni neema. Kuzala nyuma, kuzala mbele, yote ni neema ya Mungu.
Unawasharia nini wenye watazamaji wenye wako natoa mamimba, wa watoto?
Acha kutoa ndugu yangu. Zala. Sasa wewe ukifika kule unaweka majira, hiyo ni mipango ingine. Zala, zala. Batoto ni neema.
Wenye wanazala, wenye wako naweka family planning kwa mili zao, unaweza waambia nini nao?
Yote hiyo ni mipango yao. Hiyo ni mipango, kuweka family planning ni mipango ya nyumba. Ni wewe na wanako au wewe mwenyewe kujijua. Hatukatazi mtu. Uzale sawa, uweke family planning, hivyo ni vyako kujua.
Hey jamani, tuko kwenye sherehe ya uzazi.
Ndiyo, ndio.
Jamani, mzale watoto wachanga, mko natoa mamimba mkiwa wadogo, mkikomala mnakosa kuzala, mnamlaumu Mungu, mnamlaumu nani? Mzale. Thank you. Guys, nadhani mko naona tuko kwenye sherehe, tuko na watu tumerekodi, wengi mmeona. Kunataka tumuoji mwenye mko naona pembeni yangu, atatuelezea, tutamhoji maswali mawili matatu. Shikamoni.
Marahaba.
Ujambo? Kwa majina nakuita nani?
Sijambo. Naitwa Arinyaka.
Unaitwa
Arinyaka.
Arinyaka. Hiyo ni jina ya kiasili.
Hiyo ni jina ya kiasili.
Inamaanisha nini?
Jina langu Mnyaka inamaanisha upepo.
Upepo.
Yeah, pepo yani.
Yaani upepo hii baridi inapitaga.
Pepo, ndo jina langu hilo.
Kwa nini baliamua kupatia hiyo jina bakwenu?
Hilo jina ni la ukoo.
Ni jina la ukoo. Wow, jina nzuri.
Ndio.
Upepo, yani mpepo, watu tukiona mpepeo tunasema Alinyaka anapita.
Mnyaka huyo anapita.
Wow, jina nzuri.
Thank you.
So, nasikia una sauti fulani nzuri kama sauti ya waongozi. Je, ni mwongozi?
Mimi ya niliwahi kuwa.
Uliwahi kuwa.
Niliwahi kuwa kwa sababu vipindi vyangu vya shule watu tulikuwa tunafanya fanya vitu mbalimbali shuleni. Sasa kwenye uongozi nilikuwa natiwatiwa sehemu kama hizo ya.
Wow. Unajua kuna mtu unaongeaga naye unasikia sauti yake ina busara, sauti yake yani inastahili kuwa ni sauti ya mwongozi. Unasikia sauti fulani kama baba, sauti fulani kama hivyo tu. So wewe ni mzazi?
Mimi mzazi.
Oh, una watoto wangapi?
Na watoto watano.
Watoto watano. So hapa kwenye sherehe nimeona kuna watu wengi, nimeona nikuchague wewe uniambie sherehe ni nini, yani leo mnasherehekea nini, kuna nini?
Ya hapa sherehe yetu ya siku ya leo inahusu kuhusu uzazi.
Uzazi.
Ya.
Uzazi ni nini?
Uzazi ni kuna watoto walizaliwa hapa, ina maana kwamba baba alioa mke, kati ya mke na mme ukazaliwa watoto. Kiasilia kwetu huwa tunafanya kwamba watoto wakishazaliwa kwao na mwanamke, familia huwa inakuja kuwaangalia wajukuu. Kwa hiyo ndiyo sababu ya hii sherehe ya siku ya leo.
Wow. Yaani familia ya mwanamke wamekuja kuangalia watoto wa
mtoto wao.
Mtu mwenye ameoa msichana wako, unaweza kumuita nani?
Aliyeoa msichana wangu
Kwako ni nani?
Ni mkwe.
Ni mkwe.
Yeah.
Oh, yani mmekuja kubukwe.
Yaani wao ndo wamekuja kwetu, yani ina maana wamekuja ukweni yani.
Oh, we uko kusaidi ya mwanaume.
Mwanaume, yes.
Oh, mwenye amezaa watoto wangapi sasa? Amezaa watoto wangapi?
Yeah, kwa sasa hivi ni watoto 6.
Watoto 6.
Yeah.
Wow, hongera sana.
Yeah.
Congratulations kwake.
Asante.
Sasa nilikuwa nauliza moya hivi, kwa nini Wabembe waga mnazala watoto wengi?
Hiyo yani wazee wetu walilianza hilo. Yeah, yani kwa kuzaa tu kwa Wabembe. Mbembe huwa ana kauli moja ya kusema kwamba utajiri wa Mbembe upo kwenye watoto.
Wow.
Yeah, so bila kuzaa Mbembe sio tajiri.
Mlikuwa najua hiyo jamani? Mimi nilikuwa sijawahi sikiaga hii neno. Utajiri, yani tutoe cha Ubembe. Utajiri wa mtu ni Utajiri wa mtu ni Kesho na mimi ndazala guys.
Ni watoto. watoto.
Nilikuwa sina plan hivi, nimekamata plan.
Nipe nafasi hiyo nipate kwako.
Unasemaje?
Nipe nafasi hiyo tupate huyo mtoto.
Na mimi?
Yes.
Hey, si napata bwana jamani. Nimekuwa mshangazi. Nimezeekea kwetu leo nimepata bwana.
Umeona sasa.
Sasa sio una mke?
Mimi sina mke.
Hauna mke?
Yeah, nina watoto.
Si uko na watoto? Si uko na watoto?
Yeah, kuzaa sio kwamba unaishi na mke.
Kuzaa sio kwamba unaishi na mke. Unaweza kuwa
Niliwahi kuoa na nikazaa na mke wangu, lakini si unajua masuala ya kutoka nyumbani kwetu Afrika tulikotoka kuja kufika Marekani, kuna familia zilijitenga kulingana na safari zilizofanyika. So mimi familia yangu, mke na watoto walibaki Afrika, nikaja huku mimi kama mimi.
Oh, pole sana. Sasa kama ulimwacha Afrika, si ulimwahidi hautaoa mwanamke mwingine?
Asante. Kumwahidi mwanamke sitaoa mwanamke mwingine.
Eh.
Sasa kama angelishia mtoto mmoja, mimi ningelifanyaje? Na utajiri wetu ni watoto.
Eh, ungevumilia. Sasa ukioa mwanamke akose kuzaa utamfukuza?
Hapana. Lazima nioe mke mwingine, sitamfukuza. Lazima nioe mke mwingine.
Hapana. Mie ukinioa nikose kuzaa tunabakia hivyo hivyo mpaka.
Ule utajiri hautakuja kwetu.
Eh.
Kwetu watoto.
Eh.
Nazaa ndiyo heshima yako ya wewe kuishi na mimi. Bila kuzaa tutaishi na wewe, yani utakaa kama vile yani uko mnyonge mnyonge kwetu. Kwanza zaa. Usipozaa kwetu hapana, yani familia inakuchukulia. Kwetu wanasemaga eti wacho kyo cha wese, ina maana kwamba umekuja kujaza choo. Kula chooni, kula chooni, hauna unachokifanya nyumbani kwetu.
Umesema watoto
Wacho kyo cha wese.
Nini tena?
Wacho kyo cha wese, umekuja kujaza choo.
Yaani ukioa mwanamke anakosa kuzaa amekuja kujaza choo.
Yes.
Hey. Ai, nasikia hata mbaya. Na imagine umeoa mwanamke hajazaa, yaani tuseme familia itamchukia, awafanye nini, yani hautamhudumia kama mwanamke mwingine.
Ya, nitamhudumia, lakini ile respect ya heshima yake pale nyumbani kwetu haipo kivile kabisa kuchukuliwa kwamba niko na mwanamke.
Sasa umesema utajiri ni watoto. Sasa kama kwa mfano utajiri na furaha unaweza chukua nini?
Utajiri na furaha, hautakuwa na furaha kama una utajiri.
Ndio. Hii, huko unaweza kuwa uko maskini hauna franga. Hauna franga za mingi lakini unafurahi kuliko ule mwenye uko na pesa.
Wewe sio maskini hivi, una kidogo chako ambacho kinakizi mahitaji yako, kinakupa raha. Lakini kama hauna kabisa, we fukara, hauna kabisa. Sasa utafanya nini? Lazima uwe na kitu angalau ambacho kinakizi mahitaji ya yule mwanamke, wewe binafsi, kama ameshakuwa na watoto wenu wawili watatu, hilo litaleta raha ya maisha yenu. Lakini hauna chochote kabisa, hakuna furaha. Ila furaha zaidi huletwa na ndani, watoto waonekane.
Nyumba bila watoto ni hakuna furaha.
Sio kimya, kwani mtakuwa raha gani huko? Furaha ipo pale, hey, hata hivyo hey, njoo huku wewe. Unamtuma huyu, unamwagiza yule, vitu vinafanyika ndani, muko kwa raha.
Mie nilifikiria eti tukiwa tunapendana kama hatuna watoto hakuna shida, cha kwanza tu upone.
Hiyo ni kupendana ya wewe upo kwenu na mimi nipo kwetu. Hatuna watoto, hatuna chochote, tunapendana, hilo tutakuwa na raha yetu. Lakini nikisha kuweka ndani kwetu, huwa wanahesabilia mtu mwaka umeisha, hamna haujatema mate.
Wenye wanakuhesabia ni mama mkwe, ni washangazi, ni wa nzima.
Familia Yeah, sio mama mkwe, shangazi, baba, kaka, familia. Yani tuseme si fulani alioa mwaka gani? Eh? Mwaka umeisha, mke vipi?
Nakuwa na swali yenye najiulizaga nakosa majibu.
Acheka.
Kwa nini Wabembe waga wanaolewa ni watoto?
Wabembe Hilo nimekuambia linatokana na ukoo.
Ni wakingali wadogo ya.
Mama yangu mimi binafsi aliolewa akiwa na umri wa miaka 14.
Damn! Kumi na mingapi?
4.
14.
Eh, 12 tumezaliwa ndani ya tumbo la mama.
Alizala watoto wangapi? 12.
12.
Sasa kuolewa hiyo miaka si ni violence? Si ni violence, ni kama ubakaji?
Hapana, hilo limekuja kujulikana kwa kizazi hichi. Ehe, ila kwa kizazi cha wazee wetu ilikuwa ni vizuri, very very simple, yani ilikuwa inafanyika tu inaenda vizuri.
Hata 10, 12, 13 wanaenda.
Yeah.
Kwetu Uganda mtu akioa mtoto wa chana, mtoto wa miaka 18 anafungwa. Je, huko kwenu si hivyo?
Niulize hilo swali nirudishe kwako.
Kwenu Uganda, kwa kizazi cha wewe ndo umeanza kuishi au toka mababu na wamama walipozaliwa?
Tangu zamani walikuwa wanaishi.
Tangu zamani. Kwa sababu hilo lipo kwetu kwa sasa hivi. Mtoto kwa sasa hivi kabla hajafikisha miaka 18 ukioa au ukampa mimba utafungwa. Kwa sasa hivi hilo lipo, lakini kizazi kile kitambo hicho lilikuwa lipo mama, miaka 12 hizi okay.
Kwa sasa hivi. Lakini kitambo Jamani. Na kwa nini Wabembe wanakuwa wanazala watoto wengi?
Kuzaa watoto wengi, hiyo ndio kawaida yetu. Tena unarudia swali pale pale, utajiri wetu ndio huo huo mama.
Oh, watoto ni utajiri, nilikuwa nimesahau.
Utajiri wetu.
Wow. Mtu mwenye
Utajiri wa Mbembe anasemaka butunga bwa Mbembe bule umongolo wa ingu. Unajua umongolo wa ingu?
Sijui, ndajuaje mimi?
Yaani si unaona kitanda kilivyo kitanda?
Yeah.
Zile nani ambazo zinawekwaga hivi.
Yeah, hii ni pembe hii.
Ile ndio inawekagwa inaitwaga mmongolo ule wa ingu. Yaani ingu ndo kitanda. Ina maana ushirika wa kile kitanda ndo utajiri wa Mbembe huo.
Sema tena, sema tena nisikie. Utongolo wa longo lolongo longo.
Botunga bwa Mbembe bule umongolo wa ingu.
Butonga bwa Mbembe buli mugolongo bwa longo. Jamani, sorry, msinisikie vibaya.
Botunga bwa Mbembe bule umongolo wa ingu.
Wow. Hawezi cameraman, you trying to talk, hawezi weza, ni vigumu, ila mimi najifunza Kibembe. Marafiki zangu tujifunze Kibembe, ni lugha ya mzuri. Kwa nini Wabembe wanakuwaga wanapendana sana? Kama kwa mfano mtu mwenye si Mbembe akizaa amefisha au ni nini, hawaonekane wengi, lakini wakikuwa kwa Bembe wengine wanaonekana wengi.
Ya hilo kwanza nilijibu kwa haraka ni kusema kwamba Mbembe anapofika sehemu kwenye nchi yoyote tu ya ugeni au sehemu yoyote ile tu wameenda kutafuta, ambapo labda tuseme ni kwao ila ni mkoa mwingine. Mbembe akifika sehemu kwanza huwa anaunda kitu kinachoitwa imu ya Mbondo. Ina maana umoja wa Wabondo.
Imu ya Mbondo,
Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo tukio lote lile litakalopitika kwa Mbembe wetu, si tuko na grupu letu ile umoja, tukio itakayopitika tu ni lazima wote waajibike.
Ndiyo.
Wote, kwa sababu wapo na hiki kimoja.
Umoja.
Ehe, kwa hiyo ukiona wamekuwa wengi kwenye tukio lao ni ile umoja wao upo. Yeah, litakapotokea hapo hivi sasa hivi hakuna mwenye atakosa kujua. Arizona kwenye nimetoka kumekufa kijana.
Oh, wewe kwa Arizona.
Yeah, kwa hiyo hapa hivi nina taarifa kuisha kuwa hivi Arizona. Emo ya Mbondo. Taarifa iko hapa tayari.
Emu ya Mbondo.
Emo ya Mbondo, umoja wa Wabondo.
Umoja wa Babombo.
Ehe, kwa hiyo tukisema hili la kusema kwa shughuli ya watu wengine huwa wafiki wengi. Utamuona yule labda alikuwa na ukaribu na wewe, mliwahi juana sehemu kwenye kazi, sijui safarini au nini. Fulani ndo amepatwa na hivi, namjua sana yule mtu, siwezi kosa kule. Ataajibika kule.
Wow.
Yeah.
Jamani, hadi mimi nasikia wivu niwaambie. Wabembe wako na umoja. Mbembe akizala Wabembe wote wanasherehekea. Mbembe akikufa Wabembe wote wanasherehekea. Lakini si wengine jamani, sie wengine. Mtu akizaa unaona tu ameposti, amezaa, amezaa.
Amezaa.
Amjulie hali jamani, tujifunze umoja. Si wote tuko wamoja. Hii dunia tutaiacha. Acha mwenzake akifurahi furahi naye, akilia lia nao, au sio? So pole sana kwa msiba imepatikana Arizona.
Ndio ishapoa.
Sasa hilo tumeionaje na iko tofauti na Arizona?
Ya, utofauti wa hapa na Arizona ni kwamba hapa tunapata enjoyment tu ya miti ipo sawa, hewa nzuri nature, lakini kwa Arizona kwetu kuna jua kali ambayo sio kama hili ya na joto ni nyingi. Kwa hiyo pako sawa tu kimazingira ya. Kwa hiyo tuko vizuri tu, ila tuseme siweze nikatoa ulinganisho wa kusema hii Charlotte na Arizona. Hapana, Arizona iko kama vile Ina advance kidogo kimaendeleo.
Okay.
Yeah.
Jamani, hongereni sana.
Asante.
Kwa interview tunamaliza.
Yeah.
Tuendelee tusherekee na sie, hatuko Babembe mais tutakuja tukunywe soda tukule, hawa mtukaribishe.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante,
tena tunawakaribisha na wengine wa ndugu zetu Waganda waliobaki, tunawashukuru sana na tunawakaribisha mje kwa wingi ili tupate kusherekea kwa pamoja.
Asante.
Yeah. Mnaongea Kinyankole, mnaongea lugha gani?
Oh, jamani. Nafurahi kwa hiyo. Naongea Kinyankole, Kiganda, Kichiga.
Oh.
Vya mingi vya kwetu.
Vya mingi vya kwenu, eh?
Ndiyo, ndiyo.
Na kidogo ya Kihaya si huwa mnachanganya humo?
Hiyo ni kweli. Asante.
Lombaka lwayi wa ibilila. Ntana. Wabele wakangwa. Nambi wilunga. Elelele. Nachwa ule, iyo nabonya. Naonda ila ete, naonda yobese ndaine, oheta binge byose ine. Nachwa ule ombe, ondongole ombe, ombe inose ombe, shile na onge ombe wane, shile na onge ombe wane. Ole byose byachelela, na ichuchumi ya ule, shiendenenda nina mbitenge, ya balanga senge, shishile ube. Yelelelelelele. Ishinga ya nene ya ngene ine. Mikenge ya nene ya ngene. Miyambo ya nene ya ngene ine. Na ebe bya mese ine. No iyangana nobe. Ocho mini na ole. Ifotole mula Yesu. Lokendo lutele nalo. Lwakelo basala, basala. Jojo. Miele, miele mba ochos. Wisengo na lwetu lwaba. Ale Yesu inose.
Zero.
Vuma, vuma, vuma,
Vuvu vuma belami muka wano bembe tumbeni ya nine wano bembe tumbeni ya nine mejilo balobe. Wano bembe tumbeni ya nine wano bembe tumbeni ya nine mejilo balobe. Wano bembe tumbeni ya nine wano bembe tumbeni ya nine mejilo balobe. Wano bembe tumbeni ya nine wano bembe tumbeni ya nine mejilo balobe. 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 Doye. Doye, doye, doye. Eko. Ye oko ngakyo e. Leno ikonda lele mo bya manga, mano makonda malemo bya manga, nzongani wane nelele mwana i. Mano makonda malemo bya manga, mano makonda malemo bya manga, nzongani wane nelele mwana i.
Songani nane. Mungolela ono lugolo. Na wa mwana telenya. Onga mwana. Onga. Onga kabisa. Onga bane bene. Onga mwana. Na wa mwana telenya mamsongani. Mwana wa elfu chibele eke mtoto 2000. Itondo lake la imana bene bene.
Ngongele mwana wane ae, ngongele mwana wane ae, ngongele mwana wane wa Lucia. Ngongele mwana wane ae, ngongele mwana wane ae, ngongele mwana wane wa Lucia. Ngongele mwana wane ae, ngongele mwana wane ae, ngongele mwana wane wa Lucia. Batana ae. Ngongele mwana wane ae, ngongele mwana wane ae, ngongele mwana wane wa Lucia.
Ma waya ma. Waya uyo ubota wa machi mwana walume mwana. Wayo onge bonde ya bato. Nyemya sokebo. Nyemya nyokebo kwema. Nyemya bobe batolome. Onge bonde. Obe nyasa wa oo waya ma. Obe mto. Ose ase ana bato. Obe nkonji aolobela ma. Unewe nkakya. Lumbaka lwa bato bose. Tabacho babalubi. Tekenena tekenena ma. Tekenena longe. Chunga nyumba niko na nyumba le machana ma. Lumbaka lwa mwene mboka le machana ma. Oye nalembe. Ombe akelelo.
Mwana wa mama la. Elena wa Belena. Attention. Ngoma ya ngoma. Benu bana ngoma ya ngoma. Benu bana ngoma ya ngoma. Kamusi bashe. Paka shima irudia. Le super prédateur. Kebana yoti. Bana bapata charge bi. Bana ba indakelo na eto ele kilo wandantwa. Kabana yo. Toshi. Hey! Attention benu bana. Shingo.
Elele chapitola, eh. Elele chapitola ngoma ya, eh. Elele chapitola, eh. Elele chapitola ngoma ya, eh. Elele chapitola, eh. Elele chapitola ngoma ya, eh. Ngoma, eh. Elele chapitola, eh. Elele chapitola ngoma ya, eh. Elele chapitola, eh. Elele chapitola ngoma ya, ngoma. Elele chapitola, eh. Elele chapitola ngoma ya. Elele chapitola, eh. Elele chapitola ngoma ya, ngoma. Elele chapitola, eh. Elele chapitola ngoma ya. Ngoma,
Attention, ne rêvez pas les lions qui dorment. La beauté le parabelle, mais à l'intérieur c'est la guerre. Ongeze ya maonde alusowa isijengwe sasa. Attention benu bana sisi ni.
Tosi ya sasa. Benu bana senu nyuma. Hey! Kabana yoti. Watoto tasarendo. Attention, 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 attention. Tobalote mamina. Benu tobalote mamina. Niwe tobalote mamina. Attention, benu tobalote.
Wako eti hakuna jipya tena kwako. Huu ni muda wa mabadiliko, wa kujitenga mbali na mabaya. Historia yako ibadilike, ufanyike kiumbe kipya ndani ya Bwana. Ungwe lwembo batata bamae.
Generation to generation.
Dunia hii ni fumbo kwa watu tunaoishi nao, waliojua mwisho wako, eti hakuna jipya tena kwako. Huu ni muda wa mabadiliko, wa kujitenga mbali na mabaya. Historia yako ibadilike, ufanyike kiumbe kipya ndani ya Bwana. Oh, kwa sasa mambo yabadilika siku kwa siku, asante Mungu. Usinikumbushe yale mambo ya zamani, tupilia mbali. Waliniona sina faida, waliniona miaka na miaka sina thamani ye. Nilipoanza kumfuata Yesu, walizoea kuniona yule yule. Chozi la mnyonge lipo na Mungu akageuza matusi na chuki kuwa baraka. Hakika huyu Yesu habagui, sitamwacha mpaka kieleweke. Oh, kwa sasa mambo yabadilika siku kwa siku, asante Mungu. Usinikumbushe yale mambo ya zamani, tupilia mbali. Waliniona sina faida, waliniona miaka na miaka sina thamani ye. Nilipoanza kumfuata Yesu, walizoea kuniona yule yule. Chozi la mnyonge ulipo na Mungu akageuza matusi na chuki kuwa baraka. Hakika huyu Yesu habagui, sitamwacha mpaka kieleweke. Oh, kwa sasa mambo yabadilika siku kwa siku, asante Mungu. Usinikumbushe yale mambo ya zamani, tupilia mbali. Waliniona sina faida, waliniona miaka na miaka sina thamani ye. Nilipoanza kumfuata Yesu, walizoea kuniona yule yule. Chozi la mnyonge ulipo na Mungu akageuza matusi na chuki kuwa baraka. Hakika huyu Yesu habagui, sitamwacha mpaka kieleweke.
When World Back Music Speaker.
Yeah. Hoka.
Ya leo siyo ya jana, ya leo ni ya Bwana.
Usinikumbushe tena, usinikumbushe tena.
Ya leo siyo ya jana, ya leo ni ya Bwana.
Walizani ni mwisho wangu, kumbe huyu Yesu ndiyo njia.
Ya leo siyo ya jana, ya leo ni ya Bwana.
Nilipitia magumu, sasa nimesimama na Yesu.
Ya leo siyo ya jana, ya leo ni ya Bwana.
Wajua maisha yangu ya kaleo vizuri ye. Sasa niko busy na Mungu wangu we, sipo kule tena. Wajua storia zangu za zamani ye, mwenzangu we, isiwe fimbo ya wewe kunichapia, sipo kule tena. Kubadilisha wapenzi omie, sipo kule tena. Pia mwenye kiburi magomvi na mkozaga, sipo kule tena. Yamepita sasa ni mapya, sipo kule tena. Yesu ameshanipokea, imebaki story. Hey, hey, hey.
Ya leo siyo ya jana, ya leo ni ya Bwana.
Matusi yale ya jana, Yesu amegeuza kuwa baraka.
Ya leo siyo ya jana, ya leo ni ya Bwana.
Aibu yangu ya jana, Yesu ameifanya heshima.
Ya leo siyo ya jana, ya leo ni ya Bwana.
Huzuni yangu ya jana, Yesu kaitengeneza furaha.
Ya leo siyo ya jana, ya leo ni ya Bwana.
Yesu angalia kale, ameshayasahau yote, ingawa watu wanajali historia yako ya zamani, wala usijalie, haitazuia alichopanga Mungu kukufanyia.
Ya leo siyo ya jana, ya leo ni ya Bwana.
Usifadhaike kwa ajili ya wanadamu, ni kawaida ya wanadamu
Ya leo ni ya
Yesu iwangene, Yesu iwangene. Oh. Nimone byangene, niambe byangene. Ah. Yesu ndangolole byangene, Yesu wangene. Nabochwa ntebanga ine. Malongo mose maise elela ine. Na inya ichichi ini momona twakabale bechubose. Shishi bashe ikanga mtima na malongo mamo obakana e. Nonga nonga bile meso mose male onile. Na bino ni momona myayaya. Ni mokelelela. Myayaya. Ni mokelelela. Toshila ole ole ine. Ombe iyo ikende shiwane obabile. Myana myani moleka pelo ni ele makala. Lumbaka lweta wana maisha bamanga babunda dawa. Nalia mwitocha tocha bamanga bakebwa bitu bachuyaka. Na bose malo isenga dawa baloshiela ngela. Na anya ale tobi momanyi bose ba mishinga ya sona. Mano masuku bobisa mino Biblia mabo. Misao misao ya sona ekyo kona mikenge yangene. Onacho ema malaika wa onde shetani yomubwila. Na anya alelu lobele nange na mangai. Mano masuku onakelwa bwangu ibe wawa wachimina e. Malwachi ale mabi mubowa bino na lwala homa waya e. Naboteta molo mase no se nalo wamba kamise a. Londo lwa chimina ele miembe yambe welunga. Wo. Toshila ole ole bechue. Ikola namo. Tima otanamo. Iyanjaliani ola shike bolokini iba. Mabo mane mafela. Shikyo manya isala. Shikyo manya ituana. Lola milwane lwanyema. Enikyo manya leli mambela nimona abecha e. Enikyo manya leli iminina na imkembela e. Onaosa byose tose bola mubwale nale. Ine shishi tatelele itunga. Eshi alele iyaka. Shishi tatelele ionjwa. Eshi alele isombwa. Shishi tatelele inyemibwa e. Eshi alele ikakibwa. Shishi tatelele imanyibwa e. Eshi alele ibelelwa. Shishi tatelele bishile byane. Eshi amale masala. Ombe wa mwikolo ngachiche pero yo. Bito momo na bile manga. Ese yakone ha ese. Ine ni moleka. Biwalolaka ni moleka e. Ni moleka e. Ni moleka e. Biwalolaka ine ni moleka e.
Ila mama ngaimona byamanga byamese bilema Yesu ndangolole byangene Yesu wangene.
Yesu iwangene, Yesu iwangene.
Ila mama ngaimona byamanga byamese bilema Yesu ndangolole byangene Yesu wangene.
Nimone byangene, niambe byangene.
Ila mama ngaimona byamanga byamese bilema Yesu ndangolole byangene Yesu wangene.
Ochominina ole. Chuba. Isebo le sebo, ipao le pao, ifoto le foto. Foto. Ah, serenene, dudula nene. Ole pasta wa onde. Mama Berta mama e. Yaya Nyange. Bocha Frank Vita. Ya Gerli e. Ukwa misa ya chance solo. Elegance. Wapi Aimé Dollar.
Kosala erreur te. Full camp. Nasala yo nini voisin na ngai, nadefa eloko nini epai na yo, anga na bomela yo nani na famille na yo. Tato yo motema mabe, voisin na ngai motema mabe, yeko mokristo aloki mwana bato eyenga nyonso na ndako ya Nzambe. Lelo oyo bakangi ye ndoki na quartier, ale mwana bato tato oyo. Hey. Hey. Cimetière basala mpona biso nyonso, lopitalo ezali mpona biso nyonso, anga olukelanga makambo mpona nini? Tato yo motema mabe, luka vie na yo, tikanga ye voisin motema mabe boye. Hey. Nibo matalela ngai voisin oyo, mosala kofunda ngai tina mosala papa balongola ngai na mosala ye.
Lofundu ya Didi esukaka se na nkombo e.
Mawa.
Mabele oyo tonyataka ezali mpo na nga na yo te. Nzambe, Nzambe, soki lifelo ezalaka, zikisanga moto ya liboso mawa.
Oh,
Banda sepela nzombo Faustino aziki. Na ntango ya kala tozalaki kokota bakisi, lelo ekoma moto nyonso Bible na maboko.
Yaka
Yaka Yesu, soki suka ya molongo oyebisanga na milengele. Ipare nakomi mobange, ngai mokristo na yo.
voisin yo motema mabe, olio de brevi na yo kaka kofunda bato, mosala kolangwa na ntongo bamonaka yo sambelaka, nzoka motema na yo etonda mabe. Voisin luka vie na yo, tika lokuta, tika kolanda vie ya bato. Voisin na ngai yo motema mabe, amambika landa ye.
Lofundu ya Didi esukaka se na nkombo e. Mabele oyo tonyataka ezali mpo na nga na yo te. Nzambe, Nzambe, soki lifelo ezalaka, zikisanga moto ya liboso mawa. Banda sepela nzombo Faustino aziki. Na ntango ya kala tozalaki kokota bakisi, lelo ekoma moto nyonso Bible na maboko.
C'est vrai. Yaka
Yaka Yesu, soki suka ya molongo oyebisanga na milengele. Ipare nakomi mobange, ngai mokristo na yo.
Lele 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 Tata Kimbangu mwana Nzambe, kuna zombwe nsuka kiadie, Tata Nzambe lubafwila nkende.
Lelelele. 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 Lelelele.
Lele
Lelelele.
Tata Kimbangu mwana Nzambe. Ama bakidikimpa, amame bakidikimpa, amame bakidije, amame bakidikimpa, amame mama, amame mama, amame bakidikimpa.
Lelelele. Ewa. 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 Lelelele.
Eba parisien bana voitwe, Jeje Kalonda ye Anise Pedro, Ndombo Faustino mwana parie.
Lelelele. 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 Ewa. Ewa.
Amama bakidikimpa, emama bakidije, emekedoso.
Ewa. Ewa. Ewa.
Daliki moko, gitare ezanga likwanza. Kofi Jean-Claude na Dede, Bana Braza, Nakuka Michel, ce sont des vrais Congolais.
Oditomene.
Kati vrai.
Claude Muyeye.
Tuyaki mboka mboka. Ah, voisin. Pourquoi? Motema mabe boye. Osali nyonso mpo na toka na motema voisin. Soki moninga azwi, azwi. Soki moninga alati, voisin, alati. Mpo na nini songisongi? Osimbi Bible na maboko. Tika mokili songisongi. Toyebi makambo na yo voisin.
Lokasa ya mbongo. Wapi Mayaula Mayoni. Kosala erreur te. Somida Cuba dia Vita. Kantani boma ya Mayoni ya kiwaka na ya Somida. Charles Kimpatu ya Patelie Prison na evre emani mama. Abia Lukaba Amama Mbongi Amfumutadi Pele Monderto Esabe na Château Rouge Anise Pedro. Frère Ngoyo na Jean Didier Mama Leke Jeanne Kumwe Mama Pia Mama Mame Ekunangole Tukakiadie.
Songisanga maloba oyo ya bolingo mamasia, maloba ekoyango na nsima ezali se pamba. Lele motema, eloko Nzambe asangisi nani akabola yango? Ye azali nani? Oyo ndonga nango na lele, nani akobomba? Oyo libalango na pona, Nzambe akosalisa.
Ah, ndongala ya lele ya lele. Botika mwana moto be bongo. Ah.
Eloko Nzambe asangisi nani akabola yango? Ye azali nani? Oyo ndonga nango na lele, nani akobomba? Oyo libalango na pona, Nzambe akosalisa. Kelele mama mapasa, kelele mama nalinga. Kelele mama mapasa, kelele mama nalinga.
Bolingo nanga na lele ngona ndongala bandeko.
Kelele mama mapasa, kelele mama nalinga.
Oninjoli mwani mame, oninjoli mwani mama.
Kelele mama mapasa, kelele mama nalinga.
Oninjoli mwani mame, oninjoli mwani mama.
Kelele mama mapasa, kelele mama nalinga.
Kelele mama mapasa, kelele mama nalinga.
Nakundila kwamie, nakumbonga kwamie.
Kelele mama mapasa, kelele mama nalinga.
Obolingo nanga na lele, ngona ndongala bandeko.
Kelele mama mapasa, kelele mama nalinga.
Oninjali mwani mame, oninjali mwani mama.
Kelele mama mapasa, kelele mama nalinga.
Oninjali mwani mame, oninjali mwani mama.
Kelele mama mapasa, kelele mama nalinga.
Nakundila kwamie, nakumbonga kwamie.
Kelele mama mapasa, kelele mama nalinga.
Nakundila kwamie, nakumbonga kwamie.
Ale Yedoris, bakendeki poto e, bakwei na desele, bamama ya Paris, bosimanga kotoyo, na poto malili, maskate moto, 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 Mike le pétrolier moto, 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 na sanso moto, moto, moto.